KCC mjini Naivasha wanaishi kwa hofu kufuatia mashambulizi ya kiboko wa mara kwa mara anayedaiwa kurandaranda usiku kwenye kijiji hicho akitafuta lishe. Shambulizi la punde zaidi likiwa ni usiku wa Jumanne ambapo jamaa mmoja aliponea mauti. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye eneo hilo na tunaungana naye mbashara atujuze mengi zaidi. Dennis?
Naam, asanti sana mwenzangu Andrine Kilemi studioni zetu jijini Nairobi, mbashara kutoka mtaa huu wa KCC hapa vitongojini, pembezoni tu mwa mji wa Naivasha kwenye barabara ya kuelekea Nakuru kutoka mjini Naivasha aghalabu kilomita 10 hivi, ambapo jinsi ulivyowajuza watazamaji wetu ni kwamba kumekuwa na visa vya hapa kule vya mashambulizi ya wanyama wanaoranda ovyo maeneo haya, haswa viboko wanaotembea maeneo haya nyakati za usiku. Na kama unavyoona nyuma yangu, si mbali sana kutoka hapa, ziwa limo tu kule, alafu wanyama hawa wanatembea maeneo ya nje pale wakati wa usiku ili kuweza kupata lishe. Na kumekuwa na juhudi za kuhakikisha kwamba maeneo mpiga picha wangu ikiwa kidogo anaweza upeleka upande mwingine kule, kuna maeneo ambayo wanyama hawa wanatembea ili kuweza kupata lishe, na bila shaka wanaleta taswira ambayo si nzuri sana, kwa sababu maeneo haya hayana starehe ya vyoo ndani ya nyumba, na wakati mwingine wanapotoka nje kuweza kuenda kujisitiri haja, mashambulizi yanayotokea kama vile ilivyo kwa mzee huyu. Karibu ndugu, ukimwangalia tu ni jamaa ambaye ameweza kushambuliwa na kiboko na amepata matibabu. Pole ndugu, nieleze jina lako, ilikuwa vipi na labda ni kipi ambacho umefanya kutoka kwa shirika la wanyamapori nchini? Angalia kule, angalia kule, nakushikia microphone, angalia kule.
Kwa majina naitwa John Mwangi Karanja. Ilikuwa ni mwendo wa saa 5 juzi jioni usiku. Nilitoka kwenda haja, bahati mbaya sikuweza kumuona huyu mnyama, nilisikia tu amenishambulia, kuniangusha na kuniuma. Sasa zile harakati za kupiga nduru mayowe, nikakuja nikaokolewa na Wasamaria wema. Kisha ndio wakamfukuza mnyama akaelekea kule porini.
Hatari hii ambayo imewakodolea macho imekuwa hivi kwa muda gani, na mumeweza kuishi kwa hali hii kwa kipindi kipi, na ripoti hizi zimewafikia maafisa wa shirika la kuwalinda wanyamapori nchini?
Kwa kusema kweli, hii shughuli za huyu mnyama si shughuli ngeni katika eneo hili ama kijiji hichi. Huyu mnyama ameishi akitutishia sisi wanadamu kutoka huku na huku. Mimi ni watatu kutishiwa na huyu mnyama, lakini wengine wakupata majeraha vile kiasi ambayo ilivyomtenda hivi. Ukweli ni kwamba huyu mnyama tumepiga ripoti kutoka kwa serikali, au wanasema watakuja kushughulikia watutolee huyu mnyama, lakini ukweli ni kwamba hawachukui jukumu lolote ile. Juu jana, hasa jana, yule alikuja tuwarugusia kuhusu huu mnyama. Sasa kisha wanatuuliza huyu mnyama tunamjua? Tukawaambia huyu mnyama tunamuelewa juu alisema ni wengi. So tukawaambia huyu mnyama huyo tunamjua, si mrefu kama wengine, mfupi tu. Na kila siku, hata jana hiyo baada ya kunimisha juzi alikuja pia. So na hata hivyo walituachia namba zao za simu. Sasa lazima mnyama akikuja wanasajilishwa wakati wote na kuja kuweza kulinda na hawa wanyama. So tuko na wasiwasi mwingi sana na huu mnyama juu hata si mmoja, wako wengi na wametuzidi sana, tumeshindwa namna gani. Ndio tulikuwa naomba sisi kama raia wa hapa KCC, tulikuwa tunaomba serikali tuchukulie jukumu juu huyu mnyama naona atatumaliza. Ndio.
Sawa, nashukuru. Tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na mwakilishi wadi wa eneo hili la Malewa East West. Nieleze jina lako, ni hatua gani mmechukua, athari sasa ya wanyama na mizozo ya baina ya wanadamu na wanyama imekithiri katika sehemu hii?
Naam, asante sana. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kusema asanti. Pia nitoe pole zangu kwa mzee Mwangi ambaye tuko naye hapa karibu. Tuko katika wodi ya Malewa West Ward ambayo iko Gilgil Sub County katika kijiji cha KCC. Mnamo usiku wa jana masaa ya saa 5 hivi na nusu ya usiku, kiboko alitoka katika mto Malewa ambao uko hapa na pia ziwa Naivasha ilikuwa hapa karibu. Huanga na amekuwa ni mazoea yake kuingia katika kijiji cha KCC.
Akaweza kupatana na mzee. Ukiangalia hapa kuna manyumba ambazo zimeshikana kabisa, nyumba zimeachana kama mita 1. So akapatana naye katika ile corridor na akaweza kumshambulia. Ukimwangalia ameumwa katika mkono na pia katika mguu pale pia ameumia kabisa, ilivunja yeye mkono na mguu. Hili jambo limekuwa, maanake huyu mnyama amekuwa hapa kama wiki moja. Tumekuwa tukiongea na shirika la KWS. Jana walikuja wakaenda wakaingia hapa kijijini, wakatoka hapa around 6 wakaacha namba za simu. Alafu pia saa 2 ya usiku mnyama mwenyewe akaingia usiku wa kuamkia.
Tena.
Zile namba ambazo waliacha tunawapigia simu, hakuna mtu anashika simu. So tunauliza wanataka tuide kama kwani huyu mnyama ni kuku ama ni nini? So tunataka wakuje wakeshe hapa, maanake ikifika saa 2 lazima akuwa anaingia hapa ili watu waondolee huyu mnyama.
Sasa mizozo hii itabainika vipi na itatatuliwa vipi? Itakumbukwa kwamba eneo la Kasarani vile vile twiga amempiga mtu teke na ameweza kufariki. Mizozo hii inashughulikiwa vipi na shirika hili la kuangalia wanyamapori nchini?
Kwa kweli kabisa ni kama KWS hawajui venye wanafanya katika maeneo ya Naivasha. Maanake wanaachilia wanyama hapa. Kweli tuko na the game and the national reserves ambazo ziko hapa, tuko na conservancies ambazo zimekaribia ama zimezingira maeneo haya. So ile kitu tutasema ni kwamba KWS wakuje warudishe wale wanyama katika maeneo yao, lakini hata tukisema hivyo, huyu kiboko ambaye anakuja kushambulia hawa raia wa KCC hapa, sio ati mambo ni mingi. Huyu lazima atolewe, apigwe risasi, atolewe hapa, maanake mto uko hapa kama hatua 100 mahali tumesimama. So ikifika giza lazima anatokea anakuja kukula hapa. Hiki kijiji hao wakaaji hawawezi toka hapa, maanake wameishi hapa miaka nenda miaka rudi, around 40 to 50 years. So hawa watu wazazi wamezalia watoto wao hapa, so hapa hawawezi toka unless serikali sasa ikuje itupee shamba lingine tuwatoe hapa, lakini hapa hawawezi toka.
Labda kwa kifupi, kabla mwanakijiji mwingine, mmekuwa na shughuli za kuweza kusafisha hapa ili kuondoa mimea ambayo wanyama wanafika kula. Sijui itasaidia vipi kabla hawajachukua hatua za kudumu?
Kwa kweli ni kwamba hawa wanyama walikuwa wanakuja wanajificha katika kichaka ambacho kiko kama ekari 10 kiko nyuma yetu, na nilikuja nikachukua vijana hawa, tumekuwa tukifanya hapo kama wiki moja ambayo imeisha, tukafanya bush clearing kabisa. Hapo ndio alikuwa anakuja, lakini unaona sasa saa hizi hata kama tushatoa bado anatokea. So anatokea anaingia kwa kijiji. So ukiangalia hiki kijiji tuko na population ya over 10,000 people, watoto wako wengi. Yeah.
Asante. Kidogo tu naomba sekunde 20 tu nisikie kwa dada hapa amesubiri kuzungumza. Ni yapi ambayo ungetaka serikali ifanye kufuatia mashambulizi haya? Jitambulishe kwanza. Naelezwa muda wangu umeisha.
Kwa majina naitwa Ann. Mimi kitu ningependa serikali tufanyie ni watuondolee huyu mnyama. Kama hii kijiji KCC, unaona hizi ni corridors. Unaweza toka nje unaenda kwenda kujisaidia, unapatana na kiboko akipita hapa. Kuna watoto wanaenda shule asubuhi saa 11. Unaona hata wazazi wako kwa hatari na watoto. Sasa kitu tungeomba hawa watu wa KWS watuondolee huyu mnyama hapa, kwa sababu jana tuliuliza tukaambiwa ati sisi ndio tuko kwa makao ya wanyama. Ati saa 12 kama we ni mwanakijiji wa KCC ukuwa umejifungia kwa nyumba, alafu kiboko ako kwa maeneo yake. Sasa unaona hii ni hatari kwa maisha ya wananchi huku.
Poleni, poleni kwa yale ambayo wamewafika. Andrine Kilemi, maswala ni kama hayo. Ziwa Naivasha liko pembezoni tu hapa, kuna maeneo mengi tu ambayo wanyama hawa wanapata lishe, na upande ule mwingine ni mashamba ya Delamere kule ambapo vile vile kuna almaarufu kwa lugha ya Ung'eng'e wanasema ranches, na yamo na wanyama hawa, na bila shaka mambo kama haya yapo tu, na kijiji hiki hakina ua, hivyo basi wanyama hawa wanaweza penya hata katikati ya maeneo ambayo wanatumia hapa. Taarifa hii tutakuwa tukiangazia hapo media baadaye, lakini kwa aliyeugua hapa na wengine tunaomba tunawapa rambirambi zetu na afueni ya haraka kwa kila ambaye ameweza kuumizwa na hawa wanyama, na bila shaka mwito wa shirika la kuwachunga wanyamapori hapa nchini KWS waweze kuchukua tahadhari kabla ya hatari kuweza kuwapata. Andrine, na kurejeshea majembe kwako sasa ili ukaweze kuendelea na shughuli ulizo nazo hapo studioni zetu.
Bila